Hata husika ninazozicheza, watu mtakuwa mnajiuliza sasa, yule Ana na huyu Godliver anayeongea hapa, mbona vitu viwili tofauti? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka nikuulize, angepewa mtu mwingine ile character, ungepata hizo hasira unazozipata hapo saizi? I am a perfect person, a perfect talent to play that specific character kwa sababu I can bring her out and act accordingly, kiasi kwamba nipate zile comments za hasira pale to represent that Anna ambaye yuko in your society. Na niwaambie tu, Anna yupo katikati yetu, lakini huwezi kumjua kwa sababu ninavyokuambia, yule Anna mwenyewe kaka yake Fule anaweza asijue yale matendo anayoyafanya sasa hivi Anna. Uongo. Kwa hiyo kumbe hata hao kina Anna walioko kwenye maisha yetu tunaweza tusiwajue, lakini yupo Godliver ambaye anamwakilisha yule Anna kwenye society yako, kwamba ukamjue. So me being a born again Christian and actress haimaanishi kwamba kila siku tu nitakuwa nacheza zile characters ambazo zitakufanya wewe utetemeke hivi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu in a positive way directly. Lakini muangalie tu hata huyo Godliver akiwa anacheza katika hizo characters ambazo zinaleta ukakasi, angalie in a positive way. How can you glorify the Lord through this Christian actress right there? Kwamba she is trying to address kwamba these habits zipo kwenye society zetu. But again, when you come back sasa kwa Godliver, yeye Godliver anamwangalia vipi Anna? Come to my page. When I post those clips, pale chini lazima niweke neno la Mungu ambalo litatusaidia ku highlight what is going on there. Bwana Yesu asifiwe sana.